Nchi yetu imepata uhuru, umataifishaji ulikuwa mkubwa kuliko sasa. Aliwatoa maprofesa wengi hapa walikwenda kusoma nje.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Aliwatoa wanafunzi wengi walikwenda kusoma nje.
Taarifa.
Hapa Mheshimiwa Ramadhani.
Mheshimiwa Msambatavangu, kuna taarifa.
Kutoka kwa Mheshimiwa Ramadhani, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ramadhan.
Mheshimiwa Spika, asante sana kwa kunipa nafasi nimpe taarifa mchangiaji. Nimekuwa nafuatilia mchango wake kwa karibu sana. Ameshalitumia neno kumataifisha kama mara 7 hivi. Lakini sijui kama ni neno sahihi la Kiswahili na angetumia labda kuifanya elimu hiyo ya kimataifa. Yaani napata shida kulielewa Mheshimiwa Spika.
Haya, Mheshimiwa Msambatavangu japokuwa ameuliza swali na kwa sababu tunachangia kuhusu elimu, hilo neno umelitengeneza mwenyewe ama tunalo kwenye kamusi?
Mheshimiwa, lugha inakuwa kwa kutengeneza maneno. Kwa hiyo nimelitengeneza na nimelifanyaje, unatoa internationalization. Kwa hiyo ni umataifishaji, na naomba wale watu wa Kiswahili walichukue rasmi
Sasa ngoja, kwa sababu neno kutaifisha kwenye Kiswahili lina maana tofauti.
international. Ha?
Ngoja, kutaifisha kwenye lugha ya Kiswahili lina maana tofauti. Sasa ukiongeza neno nyuma yake ni kama pale mbele pale kama linaendelea na ile maana ya mwanzo. Si kama umenielewa? Nayo kamusi hapa, ngoja nikusomee kutaifisha ni nini. Katibu, hebu tunza muda wake. Haya, natafuta hapa neno kutaifisha ili mheshimiwa anapotengeneza neno lake twende vizuri. Haya, taifisha, fanya mali kama vile kampuni, kiwanda, shamba zinazomilikiwa na watu binafsi kuwa mali ya umma. Taifisha, taifishia, taifishika, taifishwa, taifishiwa, taifishiana. Kwa hiyo taifisha lina maana tofauti kidogo. Sasa ukiongeza maneno nyuma na mbele ni kama ule mzizi bado unabaki pale. Kwa hivyo
Asante.
labda utafute neno lingine ili Mheshimiwa Ramadhani awe na amani na Kiswahili.
Mheshimiwa Spika, naomba afungue tu afya yake akili ataelewa. Mzizi wa neno ni taifa.
Ngoja, ninayo kamusi hapa.
Mheshimiwa Spika,
Sasa kwa sababu tunaongozana vizuri, neno kutaifisha na wewe la kwako linaitwa nini? Mheshimiwa Msambatavangu, la kwako linaitwa nini? Kutaifu? Ehe, la kwako linaitwaje?
mimi la kwangu, wingi wa taifa ni mataifa.
Ehe.
Wingi wa taifa ni nini? Ni mataifa. Mzizi wa neno ni taifa.
Ehe.
Umataifishaji.
Sasa taifisha unaliona linasomeka hapo. Kwa hiyo fupisha neno lako badala ya kuongeza neno taifisha.
Sio utaifishaji, umataifishaji.
Ehe, labda punguza lile neno fisha kule mbele. Hebu weka neno lako vizuri.
Nifanyaje?
Ili umalizikie mzizi wako kwenye taifa, usiongeze taifisha, kwa sababu ile fisha ndio inaifanya tupeleke kwenye maana tofauti.
Kwa hiyo nifanye umataifa. Halitaleta maana ile.
Aya, asante sana.
Mheshimiwa Spika.
Nadhani Mheshimiwa Waziri ameelewa na mtaalamu wetu wa Kiswahili leo hayupo, kwa hiyo tunapata changamoto kidogo. Mheshimiwa, endelea, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Nafikiri atakuwa ametuelewa.